Swift Media, your favorite. Mambo vipi mwana Swift Media, karibuni tena hapa. Mimi naitwa MJK Kenya na hii ni review ya wimbo mpya ya Muigai wa Njoroge. Muigai wa Njoroge ameachia wimbo ambao unaitwa Ngai Mamakie. If it's your first time to be here, make sure that umesubscribe na ubonyeze hiyo kengele ili usipitwe na any news. Hapa ni Swift Media na mimi naitwa MJK, one of the best gospel musician, Afropop musician. Ukisikiliza nyimbo zangu ziko pale YouTube, utanipata kwa YouTube kama MJK Kenya. Now, wimbo hiyo imeweza kuachiwa dakika 49 zimepita na imeweza kuwa directed na Charming Media au Chalo mnyama mwenyewe ameweza kufanya kinyama pale, na nataka niangalie, sioni ajaandika nani ambaye ameweza kuhusika na audio production hapa, kwa sababu nikiangalia sioni. Anyway, video imeweza kuwa directed na Chalo mwenyewe na nimependezwa na vile ambavyo ameshoot hiyo video. But before tukija hapo kwa video, naweza nikasema nilikuwa nimekutangazia kwamba anakuja kuachia huu wimbo. Wiki tatu zimepita sasa hivi tangu nitangazie mashabiki wa Muigai wa Njoroge ya kwamba wimbo inakuja kuachiwa, but right now good news ni kwamba wimbo umeweza kuachiwa. Sasa review ya huu wimbo, kitu cha kwanza naweza nikasema kikweli kabisa ameilenga serikali na amelenga pia watu ambao walihusika na wizi wa pesa za COVID-19 na zile funds za COVID-19. Kitu cha pili naweza nikasema video hii imeweza kuwa sponsored na Pajeta. Pajeta nadhani ni watu ambao wanahusika na kuuza nadhani ni mashamba hivi. Imeweza kuwa sponsored na hiyo kampuni, na pia kampuni ya Pajeta tupeni pia at least pia sisi tufanye biashara pamoja. Anyway, video hii kitu cha pili, kitu cha tatu sorry, video hii ameweza kuongelea bado. Unakumbuka kuna ile video ya Eno Megoda aliweza kuongelea watu ambao walibomolewa manyumba kule Ruai pamoja na Kariobangi kule Korogocho, na hivi majuzi akawa ametembea kule kuweza kupea watu chakula. So amelenga watu wengi sana sana, kwa sababu ukiangalia hii video ikianza unaona kuna gazeti ya Mutahi Kagwe iko hapo. Ukiangalia vizuri utaona gazeti ya Mutahi Kagwe hapo amechorwa na imeandikwa vile watu walihusika na pesa za COVID wenye waliiba. Kitu cha pili, kwa hii video ameweka zile picha zenye za wale watu wako na shida sana, na ameongelea wale watu wanateseka sasa hivi, wale watu wanalala njaa kwa sababu watu wengine wanakula wanashiba. Ameongelea pia wale watu wenye wako corrupted hapa Kenya, wenye wanatumia Wakenya vibaya. Ameongelea pia wale watu ambao wanajitafutia, wakishapata wanasahau kuna wale wenye hawana. Ameongelea pia wale watu wenye unapatanga kule town wakiomba chakula, wakilala kwa streets, wale street kids, na pia kuna familia ambazo zinalala nje. Ameongelea pia zile familia ambazo sasa hivi zimefungiwa manyumba kwa sababu ya kukosa kulipa rent na ni kupitia kufungiwa nchi kwa sababu ya COVID-19. Na pia ameongelea kampuni ambazo zilihusika na wizi wa mask na kuuza na pesa za COVID na funds zile ambazo zilifaa kupewa Wakenya ziwa fund ili waweze kujimudu kimaisha wakati huu mgumu. Ameongelea pia budget ambayo iliweza kutangazwa mwaka huu ya 2020 ni 2021 na 2022. Ameweza pia kuongelea hapo, budget iko katika hii video. Na wakati hii video inaendelea, nikakuja kugundua kwamba ana advertise pombe ya Jameson. Pale ambapo ameweka Jameson, hiyo ni brand company, kwa hiyo already hiyo ni advert, hiyo nadhani ni deal. Na pia kuna pale ambapo pombe za zinaitwa chang'aa zinamwagwa. Na pia ameweza kuambia wale watu ambao wanaibia Wakenya na kuweza ili wajisaidie kwa maisha. Ameweza kusema kwamba hao watu siku moja watajua kwamba Wakenya wanakuaga na hasira, na hasira ikiwapanda watagawana mali za hao matajiri na mifupa zao zitatupwa kwa barabara. Alright.
Nadhani hiyo ni make it clear vile ambavyo amesema. Amesema kwamba wanafahamu mnaishi Runda, Kiambu na mnaishi kwa manyumba mzuri mzuri, wakati ambapo watu wengine wako wanaishi maisha ambayo sio mzuri. Pia ameweza kuongelea lockdown katika huu wimbo, but indirect. Ameweza kuongelea lockdown ambayo sasa hivi ni curfew ndio imebaki, lakini ameongelea lockdown ambayo ilikuwa ya counties ambayo sasa hivi ilifunguliwa. So hiyo sitaiongelea sana. Alright. Si hili silo jambo la kwanza kusikiza au kupata kwamba Muigai wa Njoroge labda ameimba kitu kama hiki, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akishtumu serikali na watu ambao wako corrupted. Pia ameweza kusema sisi wale wa hawa viongozi ambao wako kule bunge na kuna pale ambapo Chalo ameweza kuedit akaweka State House nyuma, akasema kwamba wale watu ambao tulipeleka huko ndio wanajitafutia, wanakaa maisha mzuri na wamesahau kwamba kuna watu wengine wanateseka. So hapo ameweza hiyo imeenda direct kwa the president himself. Pia ameongelea wale watu ambao wamehusika, watu wanaiba pesa za kahawa, za majani na maziwa ili waishi vizuri. Pia kuna hii ambayo hii hapa, hiyo ni gazeti ambayo unaona Mutahi Kagwe yuko hapo, na pia imeandikwa hivi, "Where Corona Millions Went." Hiyo nadhani anajaribu kumaanisha kwamba Mutahi Kagwe pesa za COVID ameziweka kwa mfuko, kwa sababu ukiangalia hapo utaona kwamba Mutahi Kagwe yuko hapo. Nadhani hii simu yangu ina rotate a minute. Alright, nadhani Mutahi Kagwe yuko hapo na Muigai wa Njoroge amejishikilia kichwa. So I think hii alikuwa anajaribu kusema kwamba Mutahi Kagwe amehusika na wizi. Kwa upande mwingine kuna picha ya mtu ambaye anapimwa COVID, alafu imeandikwa "COVID Craft Mochache on the spot." Unakumbuka ni juzi tu COVID-19 millionaires walikuwa wakitrend, watu wote ambao walihusika na COVID-19 funds kupotea, kampuni kama vile KEBS na zingine nyingi ambazo zilihusika na kuuza zile masks. Kwa hivyo nadhani kwamba pia ameweza kuzilenga moja kwa moja katika hii wimbo. Pia ameongelea mashule na magari ambazo zile trucks ambazo huwa zinasafirisha ambazo zimekwama kule Uganda kwa sababu ya jam, kwa sababu amesema kwamba hawa wananyanyaswa kwa sababu hawafai kununua au kulipa kupimwa COVID-19 kwa sababu pesa zilitolewa na zinafaa kugharamia hayo yote. Kwa hivyo hiyo bado ni wizi. So katika huu wimbo ni wazi kwamba Muigai wa Njoroge ameilenga serikali direct to direct na pamoja na watu ambao walihusika na wizi wa pesa za COVID-19. Hiyo imeenda direct to direct kwa serikali. Kwa hiyo I don't know kitu ita happen next, so let's wait and see. Kwa hivyo usisahau kusubscribe hapa Swift Media, nitakuwa nakuletea habari nyingi zaidi kuhusu haya ambayo yanaendelea sasa hivi katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Mimi naitwa MJK Kenya, I'm the best Afropop musician kutoka hapa Kenya. Ukisearch MJK Kenya utapata nyimbo zangu pale, na usubscribe kwa sababu pia mimi hivi karibuni nakuja kuachia wimbo mpya. Until the next video, bye bye.